Nimekuja tena na leo nitakuja kuzungumzia kwa wale wanawake ambao wamekuwa wakipata changamoto ya hedhi kupotea. Yaani anapata hedhi mwezi huu, mwezi unaokuja hedhi inakata, hedhi inapotea. Na hizi ndo sababu kubwa sana ambazo zinapelekea mwanamke kupoteza hedhi yake. Sababu ya kwanza ni msongo wa mawazo. Wanawake wengi tumekuwa na changamoto za msongo wa mawazo, vikoba, madeni na kadhalika, na tumefanya hii hali kutokea. Lakini sababu ya pili ni kutumia njia za uzazi wa mpango. Kwa ndugu yangu ambao unatumia either P2, unatumia vidonge, unatumia sindano na kadhalika, huwa pia inaweza kapelekea hedhi yako kuruka ruka ama kupotea kabisa. Lakini kitu cha tatu kinakuwa ni kuvurugika kwa hormone ama tunasema kwamba hormonal disorders. Kwa hiyo kwa wanawake ambao wanapitia hali kama hii na wanajiuliza nini wafanye, kitu cha kwanza ni lazima ukubali kufanya mazoezi, uepuka vitu ambavyo vinakupa msongo wa mawazo, pamoja na kuwa sehemu safe, salama ambayo itakufanya uweze kurelax ili uweze kupata hedhi yako tena. Hizi ni tips kubwa sana.